Alivyosema meneja hapo, Mheshimiwa Waziri, mimi ni msanii ambaye ndo kwanza naanza career yangu na hii inaweza kuenda kuwa albamu yangu ya kwanza. So maandalizi yote, productions, upande wa audio pamoja na videos umekamilika tayari. So nikasema nikapate baraka kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo na sanaa, ikiwezekana hata uweze kuisikiliza off camera, uweze kuisikiliza hata pia, lakini pia kunishauri jinsi ya kuilaunch na vitu vinginevyo vingi sana ambavyo nategemea nitapata kutoka kwako. So nikasema basi mimi pamoja na uongozi wangu mzima tuje tukuone, ikiwezekana basi usikilize as I said mwanzo, na nipate baraka zako kama waziri mwenye dhamana. Kikweli huo ndio uji wetu.
Mimi nimefurahi sana, sijawahi kupata fursa kama hii toka niingie wizara
Ndio.
ya vijana wangu kama wewe hapa kusema ngoja tukimbie kwa mzee wetu nikapata baraka. Wewe ni wa kwanza.
Ndio.
Lakini pili, mimi leo unaponiambia hii ndio albamu ya kwanza, mimi naamini ni kama albamu ya 50 kwa jina kubwa ulilolijenga, kwa weledi na vile vile umahiri ambao umeacha alama katika nchi hii.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Nikupongeze sana kwamba katika kipindi fupi hiki cha maisha yako ya muziki umepata mafanikio makubwa sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Na la pili, mimi kila wakati ukitaka kuniona na kuwa na nafasi ya kukuona, kwa sababu wewe ni mmoja wa vijana wachache ambao mmetumia sanaa kuonyesha vipaji mlivyo navyo, lakini vile vile kwa kuzingatia maadili. Sijamsikia mtu akikulalamikia, na hii inatupa sifa kubwa sana wa Tanzania.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Na bahati nzuri kwamba hujulikani tu ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri. Nimefurahi sana kunipa hii nafasi kusikiliza. Naomba nikuhakikishie kwamba sitakuwa na chochote cha kuweza kusema uboreshe hapa au pale, kwa sababu mimi mwenyewe ni fan wa muziki wako. Hata unapokosea mimi naona ni ndio kabisa, ndio vionjo vyenyewe. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kunipa hii nafasi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kila la heri, na mimi na uhakika utafika mbali sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Yeah, the sky should be the limit kwako. Wewe nenda tu. Nenda tu, Mungu akusaidie.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.